Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni mwezi 9 leo, siku ya Arafa, ambapo mahujaji wa Tanzania tayari wamekwisha wasili katika hema maalumu hili ambapo zimejaa taasisi mbalimbali za Tanzania bara na visiwani, ambapo wengine waliingia saa 8 za usiku, wengine wameingia alfajiri kutokana na utaratibu uliowekwa na wenyeji. Ni ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023 ambapo inatarajiwa kufanyika leo, ambapo katika uwanja wa Arafa huu mashehe na wanawazuoni mbalimbali wapo katika hili banda. Kama mnavyoona, haya ndio mazingira ya Mina, haya ndio mazingira ya viwanja vya Arafa, mazingira ya viwanja vya Arafa. Watu wamevaa ihramu tayari kusubiri mchana, ambapo Mufti wa Tanzania naye anatarajiwa kuwepo katika hili banda muda si mrefu ataingia kuungana na mahujaji wa Tanzania katika viwanja hivi vya Arafa. Haya ndio mazingira ya nje, mazingira ya nje ya mahema. Ni mahema mapya ya kisasa zaidi haya ambayo yamejengwa kwa ajili ya mahujaji, yanafuru kiyoyozi. Ni serikali ya Saudia ambayo imefanya mabadiliko makubwa katika eneo hili la Arafa tofauti na miaka ya nyuma. Mahema mazuri kabisa yanafuru kiyoyozi. Ni Saimu Mgwaa Online TV ambapo tupo katika mji huu wa Maka tokea tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023, ambapo nyuma mbele yangu kama mnavyoona ndio kilima kile cha Arafa ambapo tayari watu wamekwisha jaa watu katika kilima hichi cha Arafa. Watu wamekwisha jaa mapema kabisa. Mpenzi mtazamaji, ni eneo la Arafa hili ambalo mahujaji zaidi ya milioni 6 wa dunia nzima ndio wanakusanyika hapa. Huku ni kina mama wa taasisi mbalimbali za Tanzania wapo katika uwanja huu wa Arafa ambapo ibada rasmi inatarajiwa kuanza kuanzia saa 6, kuanzia saa 6 ibada ndio inatarajiwa kuanza. Hivi sasa asubuhi watu wanapumzika, wakishapumzika kinachofuata kutakuwa na mawaidha ya kupeana maelekezo mawili matatu, mashehe mbalimbali. Saimu Mgwaa Online TV tunatarajia kuwa live katika uwanja huu wa Arafa ambapo mitandao mbalimbali ya Tanzania na imani wataungana na sisi katika siku hii ya kihistoria. Ni siku ya kumbukumbu katika maisha ya mwanadamu kwa watu ambao wako hapa katika uwanja huu wa Arafa. Hija ni Arafa, hija ni Arafa, ambapo mpaka wagonjwa wanaletwa katika huu uwanja wa Arafa. Bado mahujaji wengine ndio wanaingia, ambapo hii ndio mazingira ya vyooni, watu wanapata udhu, kuoga. Mahujaji wengine ndio wanaingia saa hizi asubuhi katika huu uwanja wa Arafa, ambapo wengine wanaingia saa 9 za alfajiri maeneo haya ya Arafa, ambapo wametokea katika viwanja vya Mina, ambapo jana tulikesha, tulikuwepo hapo kwa ajili ya mapumziko kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa mahujaji.